Mkinibariki hapa nyumbani, nizunguke, nitafute kura, nichaguliwe kama rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Mumenibariki? Mumenibariki? Nitembee Kenya. Mimi nimekuja kuomba baraka nyumbani. Nimekuja kuomba baraka nyumbani. Mumenibariki? Nitafuta urais wa Kenya. Nifukuza Kasongo. Kwanza huyu Kasongo nitakimbiza yeye kama baisikeli ya kuibiwa. Harambee! Harambee! Andũ aitũ arĩa twagũirio twathire ũhiki na ngari ene, tũgĩthiĩ twakinya rũĩ tũkĩrwo tume, niĩ ndarikanga ngĩrwo njuhũke na inyuĩ mũkĩrwo mume. Tũraugire rĩngĩ tũtigathiĩ ũhiki na ngari ene. Gĩthurano gĩkĩ tũrathiĩ twĩna kĩama gitũ kĩrĩa tũgũthiĩ nakĩo thirikari-inĩ gĩa kũgitĩra nyũmba itũ. Gĩtagwo atĩa? Gĩtagwo atĩa? Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP. Na mimi nitangaze nikiwa hapa Nyeri, nikiwa kiongozi katika kaunti hii, nikiwa mtoto ya nyumbani, nikiwa hawa watu ya Nyeri ni wafuasi yangu. Wewe kama unataka kiti ya gavana utakuja kupitia chama cha DC. Kama unataka kuwa seneta hapa Nyeri utakuja kupitia chama cha. Kama unataka kuwa mjumbe wa Nyeri Town utakuja na chama cha. Kama unataka kuwa women rep utakuja na chama gani? Kama unataka MCA, waone watu ya DCP, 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 DCP. Harambee! Nyeri oye! Mimi nataka mambo tano, mkinipatia nafasi ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Jambo la kwanza ni kuregesha masomo ya primary school tulipewa na Mwai Kibaki ikuwe ya bure. Niguo kati huo. Jambo la pili, secondary school ya day Kenyatta alitengeneza ni ya kwamba shule yote ya secondary school watoto wakiingia wanasoma bila malipo. Mambo ya tatu, nitatoa hii mnyama Ruto alileta inaitwa SHA, nirudisha NHIF, hiyo ilikuwa zamani. Namba ya tatu, hii kodi alileta ya housing levy, ati watu wanakatwa pesa ya kujenga manyumba, nitaipiga marufuku, watu wawache kukatwa pesa. Na hii manyumba yote ambayo imejengwa.